Kuna aina tano za mashangazi: zikonti, rekonti, yokonti, dikonti, gekonti. Zikonti ni aina ya mashangazi ambao ni walalamikaji, mabingwa wa kulalamika Afrika Mashariki na Kati. Ila umaskini ni mbaya mwe, yaani mimi natengwa kwenye vikao, sishirikishwi, mmezika bila kunisubiri. Lakini kuna wengine mnawasubiri siku 3, kama yule wa Zambia hamkuzika siku 3, mlimsubiri hadi aje. Watoto wenu hawaji kwangu kunisalimia, yaani mimi kukutana na ndugu zangu hadi itokee harusi au misiba. Na tuseme sana sana ni misiba, kwa sababu kwenye harusi zenu hamnialiki. Si mmeona sina cha kuchanga. Wanaitwaga Mama Pendo. Rekonti ni aina ya mashangazi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha kila mtu kwenye ukoo anaoa au kuolewa, right? Hawa mashangazi wako so ndoa oriented, wanafikiria ndoa 24/7, wanawaza ndoa tu, wanawaza ndoa tu, wakikaa wanawashwa kwamba nani hajaolewa tumtafute. Yaani wao kazi yao kubwa ni kuwinda vijana ambao hawajaoa wala kuolewa, wakutane nao wawape somo waoe au waolewe. Utaoa lini wile? Miaka inasogea, miaka hairudi nyuma. Acha uoga wa maisha wile. Hmm? Maisha ndo haya haya. Sijui unasubiri nini hadi sasa hivi. Unataka mtoto wako amalize darasa la saba wakati wewe unapokea pensheni. Hmm? Mtoto wako kwenye vikao vya wazazi shuleni atakuita wewe baba au babu sasa? Janeti Bwirire, umri umeenda, sawa? Acha kujifungia ndani mkuangalia masirizi haya hata kusaidia chochote. Sasa hivi jichanganye, jichanganye, nenda kwenye makongamano ya vijana haya, nenda kwenye mikesha ya maombi huko. Huko ndo utapata mume. Hata sokoni sokoni huko unaenda, jipitishe pitishe kwenye watu wengi. Hmm? Kukaa ndani peke yako kama fanicha, utazeeka singo wewe. Mara nyingi wanaitwaga Mama Emi. Yokonti ni shangazi wa kisasa, shangazi Mnyamwezi, shangazi anaenda na wakati, shangazi ana ball, shangazi anajipimp, shangazi anakunywa tungi, shangazi anavaa sketi fupi zaidi ya njia ya muongo, shangazi ana bleach, shangazi ana tattoos, shangazi anafuatilia series za Tyler Perry kama zote. Wazazi wako hawapendi uende kwake wala uwe karibu naye kwa sababu wanaamini atakuharibu. Shangazi ukikaa naye mnapiga mastori kibao, anakusimulia hadi matukio ya baba yako ambayo hujawahi kusimuliwa na mtu yoyote yule hapa duniani. I just wonder why baba yako anakukataza kwenda club wakati yeye enzi za ujana wake alikuwa anaruka ukuta anaenda kuangalia DDC Mlimani Park. Mamako akakumaindi kisa weekend hujalala nyumbani, hmm? Wakati yeye enzi zake amewahi kutoroka na dereva wa malori, walienda Kongo huko, alikaa miezi 3. Mara nyingi wanaitwaga Mama B, Mama Brian. Dikonti ni mashangazi ambao wana act kama BASATA ya ukoo, yani ni mashangazi ambao wanasimamia maadili ya wanaukoo wote. He, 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 he. We Suzi, unataka kutoka nje hivyo? Unataka kutoka nje uchi? Hem, nenda kabadilishe nguo. Hmm? Ni mwiko kwa mtoto wa kike kuonesha magoti. We Steven, pandisha suruali. Hayo mabangi unayovuta ndo yanasababisha uone kiuno chako kiko chini namna hiyo. Mashangazi wa hivi akija nyumbani kwenu anabadilisha mfumo wa maisha yenu wote, yani anatani nyumba yenu upside down, sawa? Anakuja na silabasi mpya ya malezi. He, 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 he. Hui, hui. Watoto wako hawajaamka hadi sasa hivi? Hapana, naenda kuamsha. Nyie amkeni. Watoto wa kike mnalala hadi saa 2 asubuhi, hata kama weekend jamani. Hebu amkeni. He, he, he. Kwa uvivu huo nani atawaoa? Mara nyingi mashangazi wa hivi shetani anakuaga nao sako kwa bako. Hmm? Yaani unakuta mtoto wake amezalia nyumbani, amekuwa single mother, mtoto wake wa kiume ndo mtu wa mabangi, mapombe kama yote. Mara nyingi wanaitwaga Mama Stella. Gekonti ni aina ya mashangazi ambao wanaamini wana haki ya kuenjoy mafanikio yako wewe, wana haki ya wewe kuwatumia hela kila muda wanaoutaka wao, wana haki ya wewe kuwatunza, kuwajali kila muda ambao watakucheki, wana haki ya kupata mirabaha ya mafanikio yako. Hmm? Mara nyingi hawa mashangazi hawakuombi hela, wanataka hela, na wanapata confidence yote hii kwa sababu wanadai kuwa walikusomesha. Yaani mashangazi wa hivi hata kama alishiriki kukununulia penseli tu ulipokuwa darasa la kwanza, sawa, kwake yeye atahesabu kama alikusomesha. We Frenki, nitumie 20,000, niko hapa kwa wakala, haraka haraka naisubiri hapa, nisije nikachelewa vikoba wakanipiga faini. Mara nyingi wanaitwaga Mama Sofi.